Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Okay, na mtazamaji wa Sadi TV, mimi ni Charles Msambia Elengelela. Leo nimekuja na challenge kidogo, tuna swali kidogo ambalo tunataka tuulize. Kila mtu anafahamu kwamba enzi za miaka ya 70, afu tunasema kwamba 1970 kule watu ambao walikuwa wakitumia pombe walikuwa ni watu ambao wanaanza miaka 35, 45 mpaka na kuendeleza huko mbele. Lakini sasa hivi kwenye ukiangalia vizuri miaka hii ya 2015, 2016, wanywaji wengi wa pombe ni vijana tena wadogo sana, na hivyo inapelekea sana maadili kupungua, inapelekea vifo sana. Ukiangalia vizuri kwenye kambi yetu ya wakimbizi, vifo ambavyo vimeshamiri zaidi sana vya waendesha pikipiki, mabodaboda hao. Wengi wanasemekana kwamba wanapata ajali kipindi wanapokuwa wamelewa. Je, tunataka tujue vipi, je, pombe inatuliza usongo wa mawazo au ndo tena inaendeleza? Na kwa nini vijana wengi wajikite kwenye masuala ya pombe? Ajira ni ndogo au vitu kama hivyo. Tunataka tujue, je, kweli ni pombe uwage inaondoa usongo wa mawazo? Wataalamu wanatuambiaje? Kwa hiyo bila shaka ungana pamoja na mimi, usiwahi kubadili kituo. Endelea tu ili uweze kufahamu, tuweze kujua. Ikiwa na utakuwa na maoni yako, tembelea akaunti yetu hapo, dondosha comment, tutaifanyizia kazi. Mimi ni Charles nikiwa na Director Emma. Twende mtaani. Swali ni lile lile, je, pombe hupunguza usongo wa mawazo au ndo uwage inaongeza? Kwa hiyo nakutana na wachambuzi mbalimbali hapa waweze kutueleza kwa upande wake yeye uwaga anaonaje. Karibu kiongozi, jitambulishe kwa majina.
Asante sana. Kwa majina naitwa Kalum Tenga, naishi zone ya 3, kijiji cha Jean 1 8 kwa 1. Nashukuru kwa swali ambalo umeniuliza. Kiukweli, cha kwanza, pombe ni changamoto kubwa hapa kambini, hasa hasa kwa sisi vijana. Ila naomba tu niliongee hili kwa kuwa wote ni watumiaji na mimi pia nishawahi kutumia. Kiukweli kabisa pombe haipunguzi msongo wa mawazo, ila ni namna ambayo mtu anaitengeneza kwa kujifariji tu, lakini si kusema kwamba ukinywa pombe ndo mawazo yanaisha. Hamna. Hicho naweza nikaongea.
Sasa wengi wanasema ngoja niende kwanza tu kupiga zangu kwa sababu hivi ambao huyu mwanamke amenikataa au kwa shida hii ambayo ninayo, ngoja tu ninywe pombe nipoteze tu mawazo. Vipi hilo uwaga wanataka kulizungumza, uwaga wanazungumza kwa sababu tu ionekane kwamba yeye si mlevi, au uwaga wanataka tu wapate zao tu wakunywe?
Sawa, kwanza tukienda kwa upande wa stresi, kwa mambo ya upendo tuseme, kama ulivyosema mwanamke amenivuruga au nikienda nimpige. Kwanza pombe ina madhara sana endapo kama ukiitumia kwa kutegemea nitaenda kufanya jambo fulani. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine naweza nikasema tu ni kujidanganya, na kila mtu na mawazo yake, ila si kusema kwa kuwa mwanamke amekukataa au amekukosea ndo uende ukanywe pombe. Hamna, hiyo sio tiba, hiyo sio tiba na haisaidii chochote.
Okay bwana, shukrani sana kwa maoni yako. Okay, mtazamaji, nakutana na baadhi ya vijana hapa. Nataka niulize lile swali letu tu. Je, kweli pombe hupunguza usongo wa mawazo au ndio tena wage inazidisha? Maana mtu akiona stress zake bwana utasikia haya bwana yaishi tu, ngoja kwanza niende nikajipigie kwanza bia mbili tatu hapa nipoteze mawazo. Je, ni kweli wage napoteza? Naanza na mmoja baada ya mwingine. Kila mtu atazungumza hapa. Habari.
Mzuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Bini.
Bin. Jina ambalo ulibatizwa na baba yako nani?
Binia.
Binia. Oh. Swali ni lile lile. Ni kweli pombe wage inapunguza usongo wa mawazo?
Hapana. Ila unajua wavulana wa hapa kambini tatizo washakuwa na vitu vingi sana. Wanawaza eti pombe inapunguza mawazo ya mtu kama kupendwa vitu vya mapenzi mapenzi. Huo ni uongo. Ushaona mtu anasema eti naenda kunywa pombe inapunguza mawazo. Ni uongo. Unajua ni mazoea hivi, ushasema mtu anasema eti naenda kunywa pombe, yani ni uongo. Pombe haipunguzi mawazo.
Ukiwa na stress ni njia ipi ambayo waga unaifanya ili uweze kupoteza mawazo?
Stress. Stress zipo mingi sana. Mtu kule anaweza kuwa na stress.
Kwa upande wako wewe?
Kwa upande wangu mimi, nishakuwa na stress, naweza lala nipunguze mawazo.
Kulala.
Nalala zangu kitandani.
Na kuna wengine wanasema usingizi unakataa.
Kwao, ila kwangu mimi usingizi unakubali.
Kwa hiyo waga wanataka tu waende kunywa tu, sio kwamba eti waga wanapunguza mawazo.
Anaenda kunywa tu, sio kupunguza mawazo.
Okay bwana, tusogee cameraman. Mwangaze jamaa hapa, vipi?
Poa.
Mzima?
Mzima kabisa.
Jina nani?
Ramsey.
Na?
Ramsey.
Ramsey. Alilozungumza jamaa hapa ni kweli?
Ah, ni kweli?
Una lingine la kuongezea?
Ah, sina lingine maana ameongea kweli kabisa. Watu wengi wanaangalia sijui eti kwamba mawazo sijui niende ninywe pombe sijui nitapunguza mawazo. Hapana, anajidanganya kabisa. Lakini aenda kunywa pombe apunguze vyake vyenye anajua, lakini pombe sijui haipunguzi mawazo, inaongeza tena inaharibu kabisa. Unaona, yani wanajidanganya bure.
Safi sana. Kwa upande wako Ramsey, ukipatwa na usongo wa mawazo mara hili mara lile, kifamilia, kwa njia moja au nyingine, ni njia ipi ambayo waga unatumia kwa kupunguza stress?
Njia ipi? Sijakuelewa vizuri.
Ukipatwa na mawazo, ukipatwa na stress, njia gani ambayo waga unaitumia ukitaka kuondoa hayo mawazo yasiwe tena kichwani mwako, uone kama vile kawaida?
Yaani natulia tu nayapotezea, yani sitayaweka kwenye akili sana, yani nayapotezea.
Unaweza ukashauri mtu ambao waga anatumia kileo ili aseme kwamba anapunguza usongo wa mawazo. Wewe unaweza ukamwambia au anatumia njia hii, njia hii, njia hii, inaweza ikamsaidia. Ni njia ipi ambayo unaweza ukamshauria?
Nawashauria hivi. Yaani ukipatwa na usongo wa mawazo usiviweke katika kichwa yako, hapana. Yaani ukiviwaza sana, ukivichukulia muda vitakuharibu. Unaona, vitakuharibu tena sana. Yaani usiviwaze, vitoe katika akili zako kabisa, yaani vitupilie mbali, anzana na mambo mengine, vitajipoteza tu kichwani mwako.
Okay, hayo ni maoni ya Ramsey bwana. Nakutana mtu mwingine kwa mbali sana kama anavaa El Nasri hivi. Sogea, sogea, sogea mic.
Hata mimi mwenyewe simama.
Ya, simama tu, simama tu, simama. Hata kama wewe ni mrefu kunizidi.
Kujua sana. Hamna.
Vipi?
Poa.
Mzima.
Mzima kabisa.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Mbeke. Mbeke.
Mbeke. Walivyozungumza wale ambao waliotangulia kuhusiana na kutumia kileo, kwa sababu nyinyi ndio vijana ambao mnaoshutumiwa zaidi sana. Kwa sababu wengi wanaopata ajali ni nyinyi, wengi ambao wanaopata mambo mengi sana, vitu vingi kuhusiana na kileo ni nyinyi vijana. Je, ni kweli pombe hupunguza usongo wa mawazo?
Hamna.
Kwa nini?
Maana mtu akiwa na usongo wa mawazo kabisa, inapashwa umchukue kwanza mzazi wako umuombe ushauri. Ushauri, mbona mama ni hivi na hivi, maana mimi mwenyewe nina mawazo, kutakuja mtu ambaye atakupatia ushauri, anakupatia ushauri, unatulia zako, lakini sio tu ukinywa pombe ndio tu unaenda kupunguza usongo wa mawazo, hamna kabisa. Ile ushauri ndio wa maana kabisa.
Kwa unachowashauri ukipatwa na stress muone mtu akushaurie ili akili tena zijipange vizuri.
Jipange vizuri, haya ndio maana yake kabisa. Kwa hiyo wenzangu, mtu ukiwa na usongo wa mawazo, mchukue mwenzako, mwombe ushauri, akupe ushauri, tulie zako, sio tu unywe pombe ndio unaenda kutoa stress, hapana. Ndio kitu ambacho mimi nataka niseme hicho.
Wanavyoitetea sasa hiyo kauli. Hey, tafikiri kama wajawahi hivi. Okay, mimi niseme shukrani sana, ngoja nitafute watu wengine. Pombe huwa inapunguza stress au wewe ukiwa na stress huwa unatumia njia gani? Aha. Nakutana na kiongozi hapa, atajitambulisha afu atatuambia maoni yake. Karibu.
Mimi kwa majina naitwa Kabwe ama natambulika zaidi kwa jina la Kaboi. Ila kwa upande wangu mimi pombe kweli kweli inategemea na mtu mwenyewe na alivyo ama inavyomuendesha. Ila kwa upande wangu mimi nikiwa zangu na vurugwa hivi na fikra fikra, nikichukua zangu kidogo ama nachukua kiasi ambayo natumia mimi, wagi inaweka na ile stress wagi na inaondoa kivile, yani inatoka. Kwa hiyo kwa upande wangu pombe kidogo inanitoa stress.
Mtazamaji wa Sadi TV, bila shaka maoni yalikuwa ni maoni mseto, kila mtu alikuwa na maoni yake. Je, kweli pombe unapunguza stress? Ukiwa unavurugwa huwaga unatumia nini kwa kuondoa mawazo yako? Wengi wamesema kwamba pombe huongeza tena, wengine wanasema mtu anatumia kile kiasi ambacho anajiona yeye akinywa hichi anapata upungufu kidogo wa zile stress zinakuwa zinapungua. Je, wewe ambao unaonitazama huwaga unatumia njia gani kwa kupunguza stress? Au je, unaamini kweli pombe huwaga inapunguza stress? Tembelea akaunti yetu Tudondoshee comment.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.